Kuchapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Mambo vipi wapendwa, mnaendeleaje? Kama kawaida Superwoman hapa Joyce Kiria, nikiendeleza yale yale jamani, yale yale bado yanaendelea. Tafadhali naomba unipe pumzi, eh? Yaani mimi nitaongea kwa sababu hii ndio area yangu, hili ndio jukwaa langu. Kuzungumza ni sahihi kabisa kwa sababu nimekuwa nikiongea matatizo ya wanawake wenzangu kwa miaka mingi. Nimekuwa nikiongelea matatizo ya wanawake waliofanyiwa vitendo vya ukatili, waliotelekezwa, wanawake wenzangu wengine. Safari hii ni zamu yangu kujiongelea jamani. Ni zamu yangu kuzungumzia matatizo yangu, kwa sababu kwa kuchanganya matatizo ya wenzangu na ya kwangu ndivyo tunavyoweza kuielimisha jamii na kwa uhalisia wake, kuliko kuendelea kuzungumzia matatizo na mifano ya watu wengine, ili hali sisi haya matatizo tunayo nyumbani. Kwa hivyo mimi ningeomba tujikite kwenye ajenda, tujikite kwenye hoja za msingi kabisa. Je, kumpiga mwanamke ni sawa? Kumpiga mwanamke ni sawa? Na standard yetu ni nini? Basi turudi huko kwenye Biblia, ni wapi ambapo panasema mwanamke anapaswa kupigwa kwenye vitabu vyetu vya dini? Lakini turudi kwenye hoja ya msingi, ni sahihi mwanaume kuto kuhudumia familia? Jamani, ni sahihi mwanaume yeye anatoa hela ndani anapeleka nje? Jamani, hebu tuzungumzeni hizi hoja za msingi ambazo ndizo zimekuwa changamoto katika mahusiano yetu. Tunaangalia matokeo, watu wamepigana, watu wameachana, lakini vipi kuhusu vyanzo na sababu visababishi ambavyo labda tukiviepuka, tukavifahamu na tukaepuka, ndoa zetu zikawa salama, mahusiano yetu yakawa salama. Kwa hiyo mimi niseme nilifanya jambo hili makusudi kabisa ili niweze kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu nilitafakari kama mtu ambaye ameshuhudia kwa miaka mingi nikiongelea masuala haya ya ukatili wa kijinsia, nikiyapigia kelele kweli kweli, nikisimama nayo na wakati mwingine kusimamishwa mahakamani. Wakati ule nimetoa ile kesi ya mheshimiwa mbunge aliyetelekeza mtoto, nilikuwa naye akashuhudia, nimesimama mahakamani, nimepambana, lakini mpaka sasa hivi na maana yeye hata hilo somo yeye kwake bado hajalielewa. Hajaelewa kuhusu ukatili wa kijinsia, hajaelewa kuhusu umuhimu wa baba kuhudumia familia. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nilinyamazie. Hapana, mimi naona huu ni wakati wa kulitolea, kuliongelea zaidi ili tuweze kujifunza. Na nimeona nilivyozungumzia matatizo ya wanawake wenzangu yaliweza kuleta mjadala, lakini nilivyozungumzia matatizo yangu yameleta mjadala zaidi. Kwa hiyo maana yake nini? Tunapozungumzia na kutolea mifano stori za maisha yetu, changamoto tunazokutana nazo, badala ya kukumbatia na kuzificha, tukazitoa nje, zinakuwa ni chachu ya mabadiliko. Mimi ninaamini kupitia sakata hili familia nyingi sana zitakwenda kubadilisha tabia ambazo zinaweza kusababisha mifarakano, zinaweza kusababisha mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo kadha wa kadha. Ila nitoe angalizo kwa namna ambavyo jamii tunapokea kwamba tunaogopa haya masuala kuzungumziwa na kujikita zaidi katika kunisema vibaya kwa sababu nimezungumza, kwa sababu swala ni kuzungumza ukweli. Huo ndio ukweli kwamba mtu amepigwa, mtu hahudumiwi, sawa, mtu anaficha vitu vyake. Hayo ndio masuala ya kuzungumza, na kama tunazungumzia masuala ya imani zetu, basi tuunganishe na imani zetu. Imani gani inasema mwanamke anapaswa kupigwa? Imani gani inasema kwamba mwanamke anapaswa kuweka biashara zake wazi, lakini mwanaume anapaswa kuficha? Imani gani inasema mwanaume yeye biashara zake anapaswa kuto kuhudumia familia? Nikisema hivyo, tunaamini wanawake wengi kwamba kama huhudumiwi ndani, basi kuna mwingine anahudumiwa mahali, si ndio? Kwa hiyo ni imani gani ambayo inahalalisha mwanaume kuto kuhudumia familia yake, alafu labda anahudumia familia ndogo, familia za nje, familia za pembeni? Kwa sababu mimi ninachoamini, mwanaume yeyote ambaye anajiamini lazima ahudumie, lakini inategemea anahudumia wapi. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vya kujifunza, na ninaamini kabisa viko vitu vya kujifunza. Niko tayari kupokea gharama na Changamoto mbalimbali ambazo nimekutana nazo baada ya kuzungumzia hili swala, lakini ninajua ninalipa gharama hii ili niweze kutoa elimu kwa jamii yangu. Hicho ndio ninachokiamini kabisa kabisa. Ninajua hili, yani haya matusi yote na aina zote za kebehi na kila kitu, yani kwa namna ambavyo sasa hivi jamii inaniangalia, ninajua ya kwamba sio bure, ninalipa gharama kwa sababu muda, yani kadiri haya masuala tunavyoyazungumzia ndivyo ambavyo ziko familia zinapona. Inawezekana sio zote, lakini wako watu ambao watabadilika, wako watu ambao watajifunza, wako watu ambao familia zao, ndoa zao zitapona kupitia mimi hiki nilichokifanya. Na narudia kusema nimefanya kwa sababu siwezi kuendelea kuzungumzia hadithi za wanawake wengine ambao nimekuwa nikizungumzia kwa miaka mingi, wakati na mimi ndani kwangu kuna matatizo, ndani kwangu kuna fuka moshi. Hapana, ni wakati pia na mimi ya kwangu niyatoe ili tuweze kuchanganya ya wenzangu na ya kwangu, yote tuyatumie kuelimisha jamii. Ninaamini jamii imejifunza na inaendelea kujifunza. Swala la kuficha, huo ni utamaduni ambao umekuwepo wa muda mrefu, lakini ni lazima tufike mahali tukubali ya kwamba lazima watoke watu wajitoe muhanga kuzungumzia haya masuala ili tujadiliane na jamii iweze kujifunza na kuanza kubadili tabia ambazo hazina faida kwenye jamii. Kwa mfano, tunapinga masuala ya ukeketaji. Yalikumbatiwa sana miaka ya nyuma, lakini ni kwa nini sasa hivi kumekuwa na kampeni nyingi zikipinga ukeketaji? Ni kwa sababu imefika mahali watu wameona kuna mila ambazo hazina faida. Kwa hiyo vile vile katika ndoa zetu kuna mambo mengi sana ambayo yanaumiza familia, yanapelekea mafarakano. Tunaona tu watu wameachana, lakini lazima sasa tujadiliane vitu ambavyo vinawezekana kujadiliwa ili tuweze sasa kupinga hivyo vitendo vinavyoweza kusambaratisha familia. Well, baada ya kuwa nimetoa sababu zilizosababisha hizi changamoto kwa upande wangu, kwamba ni baada ya mwenzangu kuto kuniweka wazi kwenye biashara zake, ili hali mimi biashara zangu zimekuwa wazi kwa miaka yote na hizo ndizo ambazo zimekuwa zikiendesha familia. Kwa hiyo baada ya kusema hiyo ndio sababu kubwa, nimeona baadhi ya watu wamechukulia kama yani hiyo ni sababu ndogo sana, lazima kuwe na sababu nyingine. Mimi nataka nisisitize, hakuna sababu nyingine. Sababu ni hiyo. Na hiyo mtazamo huo maana yake ni kwamba kuna watu hawaamini katika kufanya kazi na kazi ile ikaleta matokeo kwa ajili ya familia. Kwa sababu kama unakuwa umezaa watoto, una familia, una bill za kulipa, unawezaje kuona kwamba ni kitu cha kawaida mtu kufanya kazi na kuto kushare revenue zake na kuto kushare mapato yake ndani ya familia? Anafanya kazi ili iweje? Alianzisha familia hiyo ili iweje? Kwa sababu swala la yeye kutokuwa nacho hilo ni jambo lingine kabisa. Hiyo ni pointi tofauti. Hana sawa. Lakini kama anacho na hataki kushare katika familia, anatafuta ili iweje? Alianza familia hiyo ili iweje? Amezaa hao watoto ili iweje? Sasa kama nilivyosema, lengo langu ni kutoa elimu. Ndugu zangu, kama tuna hizo fikra, ni fikra dhaifu, ni fikra potofu, ni fikra zilizopotea. Kwa sababu huwezi kusema kwamba mtu kuficha kipato chake, tena baba, manake bora afiche mama. Na najua wamama wengi wanaficha vipato vyao, na ni sahihi kuficha, kwa sababu mwisho wa siku kama tunazungumzia dini zetu na imani zetu, mwanaume ndio kichwa cha familia na yeye ndio anatakiwa kuprovide, yeye ndio anatakiwa kuhudumia familia. Hilo halina mjadala. Na ndio maana mimi baada ya majanga haya nikasema, jamani, mimi kama nitakuwa na mahusiano lazima mwanaume awe na uwezo wa kunihudumia kwa 70%. Sawa, mimi nijihudumie kwa 30%. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume, unapokuwa na mtu anayeitwa mwanaume katika maisha yako, anatakiwa kukuhudumia sio kwa 70%, kwa 200%. Yaani kama anatakiwa kununua kitu cha thamani ya 100,000, anatakiwa akupe wewe kama mkewe 200,000. Tunaelewana? Yani hiyo ndio kama tunataka kuzungumzia kwa minajili ya dini zetu na imani zetu. Mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume ndio anatakiwa kusimamia majukumu ya familia yake, hata kama mkeo ni tajiri kiasi gani, hata kama mkeo ana uwezo kiasi gani. Ukweli wa mambo ni kwamba mwanaume ndio anatakiwa kusimamia familia yake kwa kula, kwa kodi, kwa nyumba, kwa kujenga, kwa magari, kwa kila kitu. Mwanaume ndilo jukumu alilopewa, na ndiyo maana hasa ya kichwa cha familia. Sasa mimi kama mtu ambaye niko fair, nikasema kwa mwanaume ambaye atataka kuanzisha mahusiano na mimi, kwa kweli ni kwa mwendo wa 70%, angalau kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, basi 70% tu ahakikishe amehudumia. Kama kuna kodi za kulipa basi alipe kwa 70%. Kama kuna ada basi alipe kwa 70%. Kama kuna saluni, nguo, mavazi, kila kitu, chakula kwa 70%. Hiyo ni mimi kama Joyce, na ni kwa sababu ya huruma yangu, najua hali ni ngumu, na ndio sababu nilikuwa nimejitoa kwa mwenzangu kwa asilimia, mimi nilijitoa kwa 1,000,000. Hata sio 100 wala 200 wala, nilijitoa kwa kila kitu, kuanzia viatu mpaka kilemba, nilidumbukia na kila kitu changu. Na nilisema mpaka hivi ninavyozungumza bado biashara zangu, yani sasa hivi kama kuna anything to do na masuala ya pesa, lazima nimtafute huko aliko aweze kunisainia mpaka hivi ninavyoongea jamani. Lakini yeye kwa kampuni yake ile, yeye anaendesha maisha yake, hahitaji kunitafuta na wala anitafute kwa kipi? Yani kwa sasa hivi mimi ndio yeye ameshikilia mpini, mimi nimeshika makali. Mpaka hivi ninavyoongea, ameshika mpini, nimeshika makali, kwamba lazima nimtafute. Lakini yeye hana shida ya kunitafuta. Ananitafuta kwa lipi? Ananitafuta kwa kitu gani? Biashara zake anafanya mwenyewe, kampuni yake anasaini peke yake, anaendesha maisha yake mwenyewe. Niko hapa na watoto wangu ndio nijue naishije, lakini hata kama nimefanya kazi, nimepata hela, lazima nimtafute. Lazima nimtafute. Sasa hayo kama tunasimamia misingi ya dini, wachungaji waniambie, mashehe waniambie, na wote walioshika dini waniambie, hayo ndio maisha ambayo kweli ndani ya ndoa tunapaswa kuishi. Hayo ndio maisha ya mahusiano kweli, ya kwamba yani mtu sio tu mtu, yani mimi ni mwanamke after all, ambaye narudia kusema kichwa cha familia, baba ndio alitakiwa kuhudumia familia. Haya, umepata mtu ambaye anajiongeza, anakusapoti kwa kila kitu. Jamani, kweli kweli kabisa, kweli tunataka kuamini na tunataka kuaminisha jamii yetu ya kwamba hicho kilichokuwa kinafanyika ni sahihi. Kwangu mimi ninasema sio sahihi, na ninajua hata mbele za Mungu sio sahihi, na ninaamini mimi nimejitoa kwa familia yangu vizuri kabisa, wala sina shida wala sina hofu, and I'm so proud. And right now what I'm doing, ninachokifanya ni sawasawa na Hillary Clinton alivyo toa mambo yake nje, mume wake alivyotoka na Monica. Aliyatoa dunia ikajua, na ilikuwa ni funzo, kwa sababu ninaamini Clinton mpaka sasa atakuwa hajarudia ile tabia. Alifundisha dunia ya kwamba kutoka nje ya ndoa yako ni dhambi, ni kitu kibaya, hakikubaliki. Kwa hiyo na mimi nimeyatoa nje, jamii jifunze. Nimeyatoa, jamii ijifunze. Jamii ijifunze.
Kwetu
Asante.
Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali hofu haikwamishi.